Halo?
Yes, habari.
Safi, mambo vipi Zedi?
Fresh, uko poa?
Mimi niko poa, nimekupigia bana leo.
Mhm.
Nataka nipate details fulani fulani hivi kuhusiana na wewe, game yako pamoja na issue zetu za sanaa ya Arusha na wasanii wa Arusha, au sio?
Yeah. Okay.
Tuanzie kwenye wasanii wa Arusha. Wewe unaongeleaje wasanii wa Arusha kwa ujumla? Muziki, wasanii wenyewe, mionekano, nini, kila kitu, mitonyo. Wewe unasema vipi kuhusiana na wasanii wa Arusha?
Hapo kwenye mtonyo baba da. Kiukweli kwa uchumi wa wasanii wa ATown, uchumi wetu ni mdogo sana. That's why unaona hata trending hamna, yani hata muonekano wa msanii wa hapa Arusha na muonekano wa msanii wa Dar es Salaam ambaye ameshatoka ni tofauti. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nawaambia ni kujikaza tu, yani tujikaze na game na kila kitu kitakuwa sawa. Tujitume sana, tufanye kazi poa. Yeah.
Lakini pia Zedi, kuna kitu umeacha hapo. Muziki kwa ujumla unaongeleaje? Yani recording artist ambao wana recording ngoma zao, je, zina viwango vya kufanya competition na muziki mwingine ambao Tanzania watu wanafanya?
Yes, kwa sasa hivi niseme Arusha tumejitahidi sana kwa production. Kiukweli tumejitahidi sana tofauti na mwanzo. Sasa hivi wamekuja producers wapya ambao sisemi kwamba producer wa zamani walikuwa hawafanyi production nzuri, no. Sasa hivi vitu vimekuja vipya na watu ni wapya pia. That's why tunaweza hata tukafananisha mziki wa hapa ATown hata na mziki wa Kenya. Tunaweza tukafananisha mziki wa hapa ATown pengine labda na mziki wa sehemu nyingine, ama production ambayo inafanyika Dar es Salaam na production ambayo inafanyika Arusha ni the same, kwa sababu tumeendelea kwenye production. Na kitu kikubwa ambacho wasanii wanatakiwa kufanya tu ni kutengeneza mziki mzuri. Unajua huwezi kwenda studio ukawa na beat alafu unataka tu kurekodi moja kwa moja, hujamuuliza producer, hujamwambia producer idea yangu iko hivi na nataka kufanya hichi na hichi na hichi, producer naye akakushauri labda fanya hivi kitakuwa sawa. Ya, lakini kitu kingine pia kikubwa, tumekuwa na wasanii wengi wazuri tofauti na wale wa mwanzo. Pia mziki wa ATown umebadilika sasa hivi. Unajua mwanzoni ATown ilikuwa ni hip hop tu na boom bap. Sasa hivi watu wanaimba mpaka singeli ATown. Watu wana rap, yani watu wanafanya trap, watu wanaimba, yani watu wanaimba kinoma. Yani usishangae kwamba kuna mdada akatokea huko aliko anaimba kama Beyonce kutokea hapa ATown. Umeona ya. Kwa hiyo mziki wa ATown umebadilika na tunaweza kufanya competition na mkoa wowote ule ama na nchi yoyote ile.
Yeah. Lakini trending ya muziki sasa hivi ambao upo kwenye soko ni amapiano, na sijaona ngoma nyingi sana za ndani Arusha wasanii wakiwakilisha kwenye aina hiyo ya muziki.
Yeah.
Hii unaongeleaje kwa upande wako wewe na kwa upande wa wasanii wengine ambao bado tunaonekana tuko nyuma nyuma kwenye trending? Amapiano ndo muziki ambao sasa hivi unafanya vizuri, na hata club za Arusha pia ndo muziki ambao unaobeng sasa hivi.
Yeah.
Hem, tupitishe hapo.
Mziki unabadilika siku zote, na ndio maana Arusha imetoka kwenye boom bap imekuja kwenye muziki ya kawaida, yani kila mtu anafanya staili yake ambayo anaona. Kwa hiyo kwa amapiano kutrend ni sawa, kwa sababu ni moja ya style ya mtu ambaye inaweza ikamtambulisha vema. Tuna hata Nigasi pia amefanya amapiano, ni ngoma ambayo pia imeenda na imependwa ya.
Yeah, sure.
Kwa hiyo msanii kufanya mziki ambao uko kwenye trending si vibaya, na ni lazima pia msanii kubadilika badilika ili watu uweze kupata watu wengi ambao wanakupenda. Mimi kama nishafanya dancehall, nimefanya trap, nimerudi kwenye boom bap, nimerudi kwenye rap ya kawaida. Kwa hiyo ninaweza hata kesho kutwa nikatoa nyimbo ambayo naimba like Beyonce, yani msishangae.
Si ndio?
Yeah.
Lakini pia zaidi niko na issue nyingine ya, unajua sasa hivi inaonekana kwamba media za online zinafanya vizuri sana katika harakati za kupush wasanii.
Yeah. Sana.
Lakini turudi kwenye media hizo hizo nyingi, kwa mfano za kwetu za ndani nyingi bado ni changa sana, na ile imani hata ya wasanii bado sio kubwa, na wao au media bado hawana uwezo wa kujiendesha.
Yeah.
Wewe una neno gani kwa media za ndani changa ambazo zina nia ya dhati ya kusapoti wasanii,
Mm-hmm.
lakini pia zinakuwa zinashindwa kuweza kuendesha content zile za online kwa ajili ya mitonyo labda na vitu kama hivyo?
Kitu kikubwa ni kukaza buti. Unajua kama unapenda Mziki wa ATown na unapenda mziki wa nyumbani ukue, lazima ujitoe muhanga kwa ajili ya kukuza hicho kitu. Kwa hiyo kwa media za online, kwanza nashukuru Mungu kwa sababu kuna kipindi nilikuwa napiga sana kelele kwa ajili ya media za online, kulikuwa hakuna media za online kabisa hapa ATown. Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi at least ziko 3-4 ambazo zina support sana, alafu zinakuja juu. Na kitu kingine pia wasanii wanatakiwa waziamini hizi media, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya wasanii wa Dar es Salaam wana trend kwa ajili ya media za online.
Yeah, sure.
Umeona? Yeah, wana trend kwa ajili ya media za online. Kwa hiyo tujaribu wasanii kuamini hizi media za online, tujaribu pia kuwa karibu nao, kuwasupport. Unajua mtu ambaye anakusupport na wewe msupport. Yani sisemi kwamba media nyingine wasisupport wasanii ama msanii usisupport media fulani, lakini tujaribu kuanza, tujaribu kusupport hivi ambavyo viko chini zaidi kuliko vile ambavyo viko juu ambavyo vimeshasikika. Mara nyingi huwa nasema kwamba unakuta media ni ya hapa hapa ATown, lakini inapiga sana mziki wa nje, lakini hapa ATown kuna wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi, production zao ziko nzuri, wanajielewa hivyo. Kwa hiyo nikiona msanii wa hapa ATown anafanya yani anafanya vibaya au hayuko comfortable na vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya, sioni kama ni sahihi. Umeona? Kwa hiyo hizi media za online ambazo sasa hivi zimekuja, nadhani ziko kama tatu nne hivi ambazo naona zinafanya vizuri sana, na at least zote nimeshafanya nazo interview. Wasanii wapewe support kutoka kwenye hizi media za chini, pia wasanii wape support hizi media za chini.
Yeah, sure. Shongea wasanii pia wabidi watoe support. Kuna issue za kushare linki, ndio eh?
Yeah.
Issue za kushare linki, hata kama mtu hivi ikitokea media imekwambia bana ZA njoo kwenye interview, au sio eh?
Yeah.
Lakini uchangie changia hata 5,000 tu kwa ajili ya internet. Wewe uko tayari kutoa 5,000?
Yeah, niko tayari kwa sababu napenda kusupport vya nyumbani.
Si ndio eh?
Yeah.
Hebu toa neno basi kwa wasanii wengine ambao wanakusikiliza sasa hivi kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza kusapoti online TVs na media zingine za online hata kwa gharama kidogo tu ambayo wanakuwa wameiweka kwa ajili ya kuweza kujiendesha.
Yani tunaweza kusupport, I mean, artist wanaweza kusupport hizi media kwa sababu na wao wanazisupport. Ina maana kwamba media hizi zikionyesha support kubwa kwa wasanii wa ATown, pia wasanii nao watasupport. Unajua, lakini pia kuna kitu ambacho sio kila mtu anacho, yani sio kila mtu anaweza akajitolea. Yani sio kila mtu ana moyo wa kujitolea.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kwa wasanii wale ambao wana moyo wa kujitolea nawapa big up sana, na pia nawaambia tu waendelee kujitolea kwa ajili ya hizi media zikue. Hizi media ndio zitakazokuja kutubeba sisi baadaye tu trendi.
Ndio eh?
Yeah.
Fresh zaidi, lakini turudi kwenye ngoma yako mpya. Naona kuna ngoma mpya umeiachia.
Yeah, Day One featuring Skipper.
Since Day One featuring Skipper. Hebu tupitishe kwenye hiyo ngoma ilikuwaje? Skipper ni msanii tunamfahamu Skipper, au sio eh? Lakini ilikuwaje idea ya kufanya na yeye na idea ya kuchora ngoma mpaka studio mlofanya?
Yeah.
Tupitishe hapo kwa haraka haraka.
Skipper ni msanii ambaye kila nikikutana naye mimi nakuwa na vibe la kuandika, kurap sana. Yani ni mtu ambaye akiwa karibu na mimi ananipa sana vibe. Kwa hiyo tulijikuta tunaandika hii ngoma na I think ni baada ya kuona clip ya Snoop Dogg akiwa anaisifia weed. Kwa hiyo kama unaona ile mistari yangu miwili ya mwanzo, no itawakala naisifia bangi tu. Kwa hiyo idea ilitoka kwenye hiyo clip, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ikaendelea tukasema, nikamwambia Skipper kwanza watu yani hivyo. Kwa hiyo Day One ni diss track pia inaonyesha ni namna gani ambavyo mimi na Skipper kwanza siku ya kwanza tumemeet, tuna vibe, yani tukimeet ni kama tuna spirit, yani chemistry zetu zimeendana.
Chemistry nzuri, yeah.
Yeah, chemistry zetu zimeendana. Yani kama spirit zetu yani ziko juu sana.
Okay, lakini pia studio hujatuambia studio ngoma umefanya studio gani na mkono ni wa nani?
Production nzima amefanya Licky Touches na pia studio ni Noisemaker.
Yeah.
Yeye ndo ametengeneza beat, amefanya mixing na mastering, kila kitu amemaliza yeye.
Yeah, okay.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao bado hawajajua mitandao yako ya kijamii na YouTube channel yako na nini, wanaosikia interview sasa hivi basi wapite kwenye social media zako pamoja na YouTube kwenda kuitazama na kuisikiliza pia.
Yeah. Kitu kikubwa ni support, yani nahitaji sana support. Social media zangu zote ni Zedywady, ZEDYWADY, ZEDYWADY. Watanipata Instagram, Facebook, YouTube, hata Twitter pia nipo. So wanifollow ili wapate vitu vyote ambavyo ni vizuri kutoka kwangu.
Asante sana zaidi kwa time yako.
Amna noma.
Pamoja.
Yeah. Zedywady.
Lick touches on the beat.
Mnoita wakali wanaisifia bangi tu. Hip hop is my life and that is what I do. Nilianza party 1 so inakuja party 2. So nakalisha mabanga marapa wa kikuu. Huh. Ikiwa kuu ni kutafutana tu tu. Na hii tu so nazidi kwenda juu juu. Ni Mungu tu amenifanya niwe juu. Na mwaka huu mtalambishwa mapupu. Bumba, na wapepeta. Mmegeuka mtori squeezy na wapekecha. Mekuwa vibori squeezy mnachekesha. Metona magari mnataka kutuendesha. Mindo Zedywady.